Hali mbaya.
Hali mbaya, pole sana na hongera. Umepata alama moja mbele ya Mtibwa Sugar.
Haikuwa matumaini yetu sisi wana Simba kwa sababu ya tulikuja na matokeo yetu, lakini kwa bahati mbaya mpira una matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kudraw. Sisi tumesluhu. Maumivu ni makali kwa kweli,
Mwendelezo ule ule. Nimezungumza na wewe mara mwisho unasema huielewi Simba. Bila shaka leo umezidi kuto kuielewa zaidi.
inazidi kunichanganya, lakini wanasema kwamba usikate tamaa, acha nisiendelee kukata tamaa, ila kwa mpira wa leo ambao umeonyeshwa na wachezaji wangu, dakika chache ambazo wameonyesha moto, lakini baadaye ukapotea, afu baadaye tena ukafanywa sabu ndio kaudi tena. Yaani unaona kabisa Simba fulani ambayo inaenda afu kama ina sometimes yaani inaenda 4G afu inarudi 3G afu inarudi tena 3G.
4G? Yaani kama anavyokuja Mpanzu afu anakataa baadaye.
Yani halo, mpira una maumivu makali sana. Sababu hapa napiga mahesabu kama ligi ndio hivi hivi, kwa kimataifa nitatoboa kweli?
Na ndo mnakoelekea huko sasa.
Nakosa cha kuongea, ila sijategemea matokeo ninayopata leo kwa kweli, kwa sababu nikiangalia kihistoria mimi huyu nimemfunga mara 8 ka draw mara hizi, leo hii draw ya 3. Kwa hiyo maana yake kitaalamu kabisa unaona kabisa kwamba mimi nimetoka nyumbani na matokeo yangu.
Kuna watu huwa wanakataa historia haichezi. Historia muda mwingine inajirudia.
Historia haichezi, historia inajirudia, ila ukifuatilia historia, historia inasaidia. So unajua inawapa morali.
Inawapa morali watu.
Ndio maana hata leo umeona kuna watu wengine walisema hawatokuja, lakini nadhani unaona watu wamejitahidi kuja full house, nafasi chache ndio ambazo walikuwa hamna watu. Bado watu wana imani na Simba hao, ila ndio hivyo mpira.
Mashabiki wengi wametoka hapa wanabeza kikosi, hawakielewi. Wewe ni nini hasa ambacho umetoka nacho leo hapa uwanjani? Pengine kitu gani ulikuwa hukielewi zaidi?
Kikosi changu sio kama kibaya, narudi pale pale, kwa sababu kama ingekuwa kibaya tusinge place dakika za mwanzo kupata goli, lakini inaenda alafu inafanyaje?
Unakataa.
Inakatika. Yaani hicho ndio kitu ambacho najiuliza, kwa sababu ukiangalia hapa nani Kibu aliingia, lakini Kibu akatolewa tena. Nadhani unaona alikuwa chini ya kiwango. Ukimwangalia mwalimu pia leo hakuwa vizuri katika
Bajaber anarudi tena kwenye majeraha.
Bajabeta wote kwenye maji yako, unaona ni tafrani, kwa sababu kama nilikuwa namwongea sana mwalimu, kwa sababu hapa nyuma siku mbili tatu AFCON nikakiamsha sana, nitegemea leo kuna mambo
Selemani Mwalimu huyo.
lakini alikuwa anakosa nafasi za wazi, alikuwa na nini hivyo, lakini mwisho wa siku Kibu naye unaona, yani ile Simba ambayo unayohitaji wewe ambao sijui hata nisema, yani sioni, yani wachezaji wangu wananivunja moyo, sababu unajua leo hii nitamlaumu manani, nitamlaumu Mangungu, lakini Mangungu nikimlaumu hachezi uwanjani, hachezi uwanjani.
Lakini game imemkataa. Hauioni.
Lakini watu wanalaumu Mangungu, akae nao wachezaji aongee nao vizuri. Sisi kitu chetu kizuri ujue. Nadhani umeona hapa. Hebu nitaka nikuelezee kitu kimoja.
Kumbe mbali.
Umeona ile goli la Mpanzu? Ile ilikuwa imepigwa, yani imepigwa pasi, yani pasi bilionia. Maana kuna pasi, yani piga mahesabu, ilienda kwa Kibu ikarudi, ikaenda kwa Shomari, Shomari ikarudi, ikaenda kwa Shomari, yani ikaenda kwa Kibu ikarudi kwa Shomari, Shomari akatia kati, Mpanzu akapiga multiplication v goal.
Na kutoka kwa Shomari. Shomari.
Sasa wewe unaona kabisa kuna kitu.
Mkajipa moyo, timu imerudi.
Mimi kwa nijua kabisa ni huyu amna anaweza akacheza hata goli 3 au 5.
Lakini wanakuja wanakataa.
Ndio wao wanaenda 4G afu wanarudi tena 3G. Nadhani unaona baadaye tukampa kazi kocha kukata tena timu. Maana akaamua hata kutoa tena sabu akatia kina Ibrahim, ndio umeona timu tena ikaanza tena kuplay. Sasa unaona sometimes unaona kabisa kwamba wachezaji wangu
Kuna watu wanakuambia kocha Pasaka afiki huyu.
kocha anakosa wachezaji. Wewe ndio maana nimekupa tu mfano. Umeona hapo kaingizwa Kibu kwa kuaminiwa. Kibu lakini imemkataa game. Sasa mwalimu kapewa nafasi kabisa, lakini amechelewa. Unaelewa? Hapa amna Mpanzu mimi ndo nampa man of the match. Kwa sababu ulikuwa unaona ana press, anaenda anarudi, anaenda anarudi, yani unaona ile mkali ana kitu gani anachokitaka. Lakini unaona kabisa tumekuja kufunga goli pale la bumba bumba, watoto wakaja wakajikaza kweli.
Shughuli ikawa imeisha.
Shughuli imeniuma.
Sare ya kwanza huku umepoteza na Azam.
Sare ya kwanza
Mtani anakuja huyo, alama ngapi?
hapa mpaka sasa hivi mimi hapa
3. Choka mbaya.
Ai bwana, unajua sometimes unaweza ukaongea ukakosea, ila wachezaji wetu narudia tena pale pale, watu waonee huruma. Unajua huku ni mbali sana, huku ni mbali sana, sawa.
Unafikiri hawaonei huruma?
Lakini imagine mtu umetoka upotoka, umekuja kusupport timu yako, sawa, umelipa na kiingilio, eh? Unarudi vipi nyumbani sasa hivi? Unarudi vipi nyumbani, eh? Narudi nyumbani, nikiwa najua kabisa nimepoteza na nimepoteza bado pia mpira bwana.
Pole sana, mimi nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Leo.